Unarundika watu namna hii? Dereva yuko wapi? Wewe ndio unaendesha?
Shikamoo.
Kwa nini unarundika watu namna hii? Eh? Teremka, teremka. Kwa nini unarundika watu namna hii hawa raia wema na mizigo unachanganya humo ndani?
Kosa.
Haya, shusha basi, shusha na mizigo na abiria ambao amezidi. Shusha. Nani Jack, shusha. Kila aliyezidi shusha na mizigo yake. Kadi ya gari inakuruhusu kupakia abiria wangapi ya hii gari?
Kadi ya gari nasema 15.
15. Hata hujui.
Ni 15 kadi ya gari.
Unaruhusiwa kuchanganya abiria na mizigo humu ndani?
Nimefanya kosa.
Eh. Nimesema shusha kila ambacho hakitakiwi kuwa kwenye gari.
Wewe dogo, shusha mzigo. Ni kosa. Mimi nakiri kosa. Naomba
Hicho kipato hicho cha kupakia abiria umezidisha sio halali. Pakia abiria ambao ni halali kwenye siti.
sawa.
Ujazo wa gari kwenye mizigo unajulikana, weka mizigo ambayo inastahili kwenye buti pale. Peleka abiria, rudia.
Sawa.
Lakini hii sisi huwezi kusema kama hufahamu, unafanya makusudi. Kwa hiyo sisi tunakuchukulia hatua, alafu na hawa abiria wengine ambao wamezidisha unawatesa. Sawa mzee? Hata kupakia watu kama mifugo.
Sikia. Wabaki ondoka hapo.
Jamani mjambo? Abiria mjambo? Sasa angalia kama huyu mzee hapa nani? Mzee ana matatizo gani?
Ubovu wangu.
Sasa ona huyu mzee pamoja na matatizo alionayo alivyowekwa hapa.
Ukimwi na miguu hii hovyo kabisa.
Angalia mzee alivyowekwa hapa kama abiria. Tutaongea mpaka lini? Kindi kimkuta dereva hivi, huyu ni mahabusu, sitaki kuona anaendelea na safari. Yale abiria alio nani hapa yote chukua hatua. Huwezi kupakia watu kama mizigo, kama nani, kama magunia huko.
Sasa
Sawa, hata kama ni pesa tafuta kwa halali.
na kuna wagonjwa afande.
Mimi siongelee wagonjwa, kwani wewe ni daktari? Wewe unapakia abiria hapa. Kwani hii gari sina idadi ya kupakia abiria idadi wangapi? Haina kadi.
Kuna
Au tukufundisha kwamba hii gari inapakia abiria wangapi?
sawa.
Si unajua? Kwa hiyo unafanya makusudi.
Sawa.
Hiyo fedha unayochukua ya abiria aliyezidi humu sio halali.
Hapana afande.
Hii gari na ujazo wake abiria wangapi?
Kuna
10 na ngapi? Kwa nini unazidisha sasa? Ni makusudi.
hapana, sema kusudi afande. Hapo naam.
Nasema hivi, unasikia brother? Nasema ni makusudi.
Kondakta wangu hajaja leo.
Huyu ndio conductor huyu.
Hajaja. Mimi nimeshikia tu mlango.
Ndio anakuwa hivi.
Ndio. Nimeshikia tu mlango.
Na unaona hata sare hawana hawa.
Nimeshikia tu mlango.
Sare hawana.
Nimeshikia tu mlango. Nimeshikia tu mlango.
Kushika mlango eh. Kwa hiyo hauna conductor sio? Jamani mjambo. Tunafanya hivi kwa usalama wenu, sawa jamani? Kwa sababu mtu anapakia abiria kama magunia vile. Ukishatosha abiria anatakiwa aondoke na abiria wake. Sio unashona abiria mizigo.
Sawa.
Unasongamanisha humo kwa sababu wewe una leseni. Kadi ya gari inakwambia upakie abiria idadi fulani. Wewe unazidisha. Kwa hiyo unafanya makusudi. Sheria ya nchi huwa haivunjwi kama unavyofanya wewe.
Mimi sawa, mimi nadhani bado hawajafika abiria, bado wachache.
Sawa eh?
Eh.
Una leseni yako imekaguliwa?
Uchaguzi namba 1 mpaka namba 9 namba 9 ni utabofya 9
Watoto mjambo? Marahaba, mnasoma shule gani?
sehemu ya mawasiliano.
Wangapi wamezidi?
Wala msaidie kwenda. Kila mtu akae kwenye siti, alafu anayebakia tuone.
Shusha ndio ile. Yale mahaisi yote yale mahaisi yale. Naona? Yaani abiria ni hivi, mizigo ndani. Hapo hizi bajaji hapa zinatufanya kama ni free zone. Nakumbuka sio niliwaambia kwamba tufanye operation hapa.
Sawa.
Bajaji ni free zone. Kwanza wengi tu wanatembea.
Hii hapa.
Tungelikuwa na mechanism kwa sababu hii point yetu hapa iko vizuri kwenye operation.
Na kai.
Uongo. Yote yale ni hovyo kabisa yote. Yote.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.